Msanii Wakazi ni msanii ambaye ameonekana kuwa na misimamo yake binafsi, kwa sababu linapokuja swala la wasanii ameonekana ni mtu ambaye anasimama kwa maslahi mapana ya wasanii wenzake. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Nay na kuandika maneno marefu kidogo ambayo nitakusomea na nitakuelezea kwa nini ameandika maneno kama haya. Alianza kwa kusema kwamba, na hii ni title ambayo ameiweka hapa. Alisema kwamba nisingeshauri ila naelewa kwa nini. Hiyo ni title ambayo ameandika kwa herufi kubwa kabisa kutilia mkazo kile ambacho anakiandika huku chini. Baada ya hapo akaanza kuandika hivi: kwenye group la wasanii nilitoa wazo sisi kuboycott tuzo ikiwa Steve Mengele na uongozi wa shirikisho hautaachia ngazi, ila sikupata sapoti kubwa. Ila siku iliyofuata Nay wa Mitego alijitoa kwenye tuzo kwa sababu za kuona mapungufu kwenye tuzo hizo za TMA, kwa maana ya Tanzania Music Awards. Ninamuelewa sana, ingawa sidhani kama ni maamuzi sahihi kama nia ni kuboresha tuzo. Miaka 8 hamna tuzo nchini, halafu tukawa tunajidanganya mziki wetu umekuwa. Nchi ambazo mziki ni mkubwa au umekuwa kuna tuzo 20 kidogo. There was a dire need to bring back these awards. Wizara, Waziri Bashungwa, Waziri Mchengerwa, Katibu Mkuu Dr. Abasi, COSOTA, BASATA na watendaji wake wanastahili pongezi kwa hatua hii, but let us get realistic kidogo, wawe wa kweli kidogo. Kurudi kwa tuzo ni kitu cha msingi sana. Bila shaka tuzo zina mapungufu, haipingiki. Waandaaji wamejitahidi kupokea mawazo ya uboreshaji without any doubt. Kuna baadhi ya mapungufu ni ya kizembe, absolutely. Kuna baadhi ya mapungufu yanaweza kurekebishika kwa sasa bila shaka. Kuna makosa mengine ya kiufundi yanahitaji kusubiria mwakani kabisa. Wasanii tunahitaji kuzisapoti tuzo, yes indeed. Kama alikuwa anajiuliza maswali alafu anajijibu mwenyewe, lakini ndani yake anajenga hoja za kuhusu kuboresha tuzo za Tanzania Music Award ambazo zimelalamikiwa na wasanii wengi. Akaendelea kuongea na akaendelea kuandika hapa na kusema kwamba vitu visipokaa sawa alafu wewe unaona kabisa visingeweza kukaa kama wangekuwa makini kidogo, huwa ina frustrate. Ndiyo maana nimemwelewa Nay wa Mitego kwa maamuzi aliyochukua, ila upande wa pili uwepo wa tuzo ni muhimu zaidi. So badala ya kuzisusia na kufanya pengine ziondoke tena, ni bora kushiriki na kuendelea kudai maboresho as we go. Hiyo sio tu kwa Nay, ila na baadhi ya wasanii wengine ambao walisusia kushiriki. Tuweke mziki au sanaa mbele na sio maslahi yetu binafsi. Mimi nauweka mziki mbele. Bila mimi albamu ya Makochari isingekuwepo kwenye nominees, ila nilipambana aiweke, maana hakuwa na taarifa, huku nikijua fika anaenda kuwa mpinzani wangu kwenye category. Let's put the music first and then katika maboresho ya tuzo tutumie holistic approach going forward. Akaendelea pia kuandika hivi hapa, amemalizia na kusema kwamba nimeona niseme hili isije kuonekana na kalia kimya kisa ni nominee. I never put myself above the cause, ila pia on this kususa sio the right cause of action. Kwa mapungufu yanayoweza kurekebishika, nitafikisha ujumbe BASATA Tanzania kupitia available channels. The leader. Yeye anajiita ni kiongozi, na hapa alichokuwa anakiongelea zaidi ni kuhusiana na mapungufu ambayo yameonekana kwenye tuzo. Actually yanaonekana sana kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wamewekwa katika kategori ambazo haziwahusu. Ameongea hii kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wamewekwa katika kategori ambazo haziwahusu kabisa. Ukiangalia hata Alikiba, badala awekwe kwenye msanii bora wa mwaka wa kiume, hajawekwa kwenye hiyo kategori, kitu ambacho wengi walilalamika. Na pia kuhusiana na wasanii wengine kususa, pia ameliongelea hili na kusema kwamba sio vizuri ambavyo wamefanya, na hao ni wasanii wa Wasafi, lakini pia na Nay ambaye alikuwepo kwenye tuzo na mwisho wa siku akaja akajitoa. Hapa kuna comments kibao za watu ambao wamekuja kumjibu Wakazi. Ruby akaja akasema kwamba kwanza tuanzie kwenye utaratibu wa wasanii kulipwa, kwa kweli sio utaratibu wa kistaarabu kwangu mimi. Haiwezekani unampa msanii show halafu hutaki kutanguliza advance. Huo ni utaratibu wa aina gani jamani? Hivi unategemea msanii ajiandae vipi na hiyo kazi? Yaani utake support halafu bado unitese. Hey, I say bongo bahati mbaya. Hayo ni maneno ya Ruby ambaye alikuja akajibu kwenye hii posti ya Wakazi. Comment ni nyingi sana hapa. Kuna mwingine akaja akaandika kwamba ngoja nitazame nyimbo zako kaka, una busara na unajielewa, kwa nini wasikupe Usemaji. Haya ni maneno ambayo ameyaongea Wakazi kwa kupitia akaunti yake ya Instagram. Nini comment yako? Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe Tanganyika Online TV.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.